Lakini kwa upekee kabisa tuwashukuru sana wenzetu wateja au wapenzi wa maendeleo, Jeshi la Polisi. Kwa hakika kujitoa kwenu Jeshi la Polisi katika wilaya yetu ya Chalinze ni la kipekee kabisa. Binafsi salamu hizi nitazifikisha kwa afande IGP kueleza jinsi ambavyo mashirikiano yenu kama Jeshi la Polisi, lakini pia kwa kipekee kabisa mnaposhirikiana na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba ajenda za maendeleo ikiwemo hii ya sensa ya makazi na watu inafanikiwa katika ukubwa wake huu. Lakini kwa kipekee kabisa nitoe salamu za kipekee kwa afande Mdoe ambaye yeye kupitia nyinyi nyote ameweza kutupatia ushirikiano mkubwa ikiwemo uandazi wa shughuli hii, na leo hii imefana kweli kweli. Halmashauri ya Chalinze mkiongozwa na mkurugenzi mtendaji ndugu Posi, tunawashukuruni sana pia, na kwa niaba ya serikali kwa kweli ushirikiano mnaotupa bwana Posi na timu nzima ya uratibu ikiongozwa na afisa mipango kwa kweli ni wa kipekee kabisa. Kwa iliyopita ya mwaka 2012 idadi ya wananchi wa halmashauri ya Chalinze inakadiriwa kuwa ilikuwa na watu wasiopungua 200,000. Lakini leo tunapokwenda kuhesabiwa, nina hakika kabisa kwa kazi kubwa iliyofanyika na maendeleo makubwa ambayo serikali yenu ya awamu zote zilizotangulia kuanzia awamu ya 4, ya 5 na sasa ya 6 inaongozwa na jemedali wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nina hakika kabisa idadi kubwa ya wananchi itakuwepo, na hivyo kuhesabiwa au kutohesabiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba hatuendi kupanga maendeleo au tunakwenda kupanga maendeleo endelevu kwa maisha yetu wote. Ndugu zangu wananchi wenzangu, natambua kwamba sensa hii ya safari hii ni ya kipekee, pamoja na zile sensa ambazo tumezoea za kuhesabu watu ambazo imekuwa inafanyika tokea miaka 70, miaka 80, miaka 90 na miaka 2000 ya mwanzo. Sensa hii kwa upekee kabisa imejumuisha sensa ya makazi, na kwa mara ya kwanza, ndugu zangu wanachalinze, sio tu tunaenda kuhesabu watu wanaoishi katika nyumba, lakini pia tunaenda kuhesabu nyumba zilizopo katika Chalinze. Lakini katika kuhesabu nyumba hizo pia tunakwenda kuhesabu ubora wa nyumba hizo. Tunataka tujue juu ya maisha ya Watanzania, wanaishi vipi, wanaishi katika ubora upi, lakini nyumba zao pia zimepangwa vipi. Tunataka tutambue nyumba zilizoishi katika mipango mizuri, lakini pia kujua nyumba ambazo hazipo katika mazingira mazuri. Ndugu zangu wananchi wenzangu, wanachalinze, wana Bagamoyo, hii ni fursa ya kipekee tunayoipata ya kwenda kupanga miji yetu. Leo hii kupitia serikali ya awamu ya 6 tumeweza kutoa pesa zaidi ya bilioni 50 katika awamu ya kwanza kwenda kupanga miji. Kupitia fedha hizi zilizotoa Mheshimiwa Rais, miji yetu imeendelea kupangwa na kuhakikisha kwamba inapangwa vizuri. Ndani ya halmashauri ya Chalinze peke yake zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zimeletwa kwa ajili ya kupanga mji wetu ili mji ukae vizuri. Hii yote pamoja na sensa inaendelea kufanyika inakwenda kutupa uelekeo mzuri wa miji ambayo inapangwa kisasa. Lakini kwa kipekee kabisa ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo, tukigundua juu ya maendeleo makubwa ambayo inakuja Tanzania yetu, ni wazi kwamba miji yetu inahitaji kupangwa ili wale wanaokuja kupisha shughuli za maendeleo waweze kuwa na sehemu nzuri za kuishi na mipango ya maendeleo ifanyike. Ndugu mkuu wa wilaya, katika halmashauri yetu ya Chalinze na halmashauri ya Bagamoyo tumepata bahati ya kuwa ni miji ambayo inaendelea, lakini maendeleo hayo ni pamoja na idadi ya watu inayoongezeka. Kwetu sisi tutakaposhiriki sensa ya mwaka huu, ni wazi kabisa tunakwenda kutambulisha mahitaji yetu juu ya mahitaji ya watoto wetu. Watoto wanahitaji kupata maeneo mazuri ya kukaa, watoto wanahitaji kupata maeneo mazuri ya kulelewa, watoto wanahitaji kupatiwa elimu, watoto wanahitaji kupatiwa afya. Tutakapokwenda kuhesabiwa na kutambua juu ya idadi ya watoto, juu ya idadi ya watu wazima, juu ya idadi ya kina mama, juu ya idadi ya vijana, manake ni kwamba maendeleo yetu tunakwenda kuyahakikishia yatapatikana.
Pongeze sana jitihada hizi za uhamasishaji kwenye ngazi yetu ya wilaya Bagamoyo na halmashauri zetu mbili. Nikupongeze mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya yetu ya Bagamoyo kwa kazi nzuri inayoendelea ya uhamasishaji. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo utakuwa kwa viongozi wetu wa vijiji na vitongoji ambao watakuwa na kazi ya kuwaongoza makarani wa sensa, na hususani siku mbili kabla kwa ajili ya dodoso la jamii, masuala mbalimbali yaliyopo katika ngazi za vijiji na vitongoji. Serikali kupitia takwimu zitakazopatikana siku mbili kabla ya sensa kupitia karani na akiongozwa na viongozi wa eneo hilo kubainisha miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu, miundombinu ya barabara, miundombinu mbalimbali, masuala ya mawasiliano, maji, maswali haya yajibiwe kikamilifu ili serikali ijipange vizuri kwa mipango ya maendeleo. Nawatakia kila laheri wanachalinze wote na wilaya ya Bagamoyo. Tutoe ushirikiano na Mwenyezi Mungu atuongoze, tujiandae kwa wingi, asiwepo mtu asiyehesabiwa. Kwa wanawake, ninawaomba sana, tunaongoza kitakwimu kwa sensa ya 2012, bado tuna nafasi ya kuendelea kuwa kidedea. Kwa hiyo tujiandae, tuhesabiwe, tuwe wengi zaidi. Serikali iandae mipango, zipo huduma kwa ajili ya wanawake peke yake. Asante.
Lakini pia kutumia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, tumejitahidi sana kutoa elimu juu ya zoezi hili la sensa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu akijalia, Jumatatu na Jumanne tutakuwa na kikao kikubwa cha wenyeviti wote wa vitongoji kama alivyosema mbunge wa viti maalum kwamba zoezi hili makarani watasaidiana na wenyeviti wa vitongoji. Nichukue fursa hii kuwaomba sana waheshimiwa madiwani na wabunge wetu katika kikao ambacho kitafanyika hapa Chalinze Jumanne, ambacho kitahusisha wenyeviti wote wa vitongoji, ambapo pale ndio tutatoa tathmini yote ya sensa na zoezi linavyoendelea. Niwaombe sana kushiriki kwenye kikao hiko ili kwa pamoja sasa tutoke na uelewa unaofanana tayari kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili. Matarajio zoezi hili kama alivyosema mbunge wa viti maalum litaanza tarehe 21 kwa ajili ya dodoso la jamii, alafu tarehe 23 tutaanza lile dodoso la sensa ya watu na makazi mpaka tarehe 28. Tarehe 29 tutakuwa na dodoso la majengo mpaka tarehe 31. Kwa hiyo zoezi hili litaenda kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, kikao cha Jumanne ambacho kitahusisha wenyeviti wote wa vitongoji hapa Chalinze, na kule Bagamoyo tutakuwa na kikao kama hiko Jumatatu, ambapo naamini kwa pamoja tukimaliza hapo sasa tumejiandaa Jumamosi kuanza hilo zoezi la sensa. Niwaombe sana tuungane kwa pamoja, lakini zoezi kama hili la hamasa tunatarajia kulifanya Bagamoyo Jumamosi ijayo.
Bwana, mlipojitokeza kwa wingi kuja kushiriki au kupata elimu kuhusiana na swala la sensa. Sasa basi, nipende tu kuhakikishia kwamba siku ya sensa, Jeshi la Polisi wilaya ya Kipolisi Chalinze tupo timamu, ulinzi tumeimarisha. Tujitokeze kwa wingi ili tukahesabiwa. Tukihesabiwa ndo tutaipa nafuu serikali yetu kuweza kupanga bajeti, ni kitu gani kinachotakiwa, tuna majumba mangapi, tuna watoto walemavu wangapi. Serikali inatupangia bajeti ili kila mwananchi aweze kunufaika. Na nitoe pongezi sana kwa waandishi wa habari. Nisipotoa pongezi kwa waandishi wa habari nitakuwa mchoyo wa fadhila. Bila waandishi wa habari sidhani kama swala letu hili lingefana kwa hivi. Tumeshirikiana wote kwa pamoja, na ninaomba tuendelee kushirikiana wote kwa pamoja ili ujumbe ufike kwa wananchi wote kwa ujumla. Na
Naunga mkono na sensa, hata mimi naunga mkono na sensa.
Kidogo kuna watoto nyuma kule.